Yes. Karibu sana ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji na unayezidi kutufuatilia kupitia chaneli ya ADEVITU Online Media. Na leo bwana, tumekuja na mada nzuri sana ambayo inahusika na historia ya bunge letu la Tanzania. Unajua bwana, kuna Watanzania ambao wanaishi nchini Tanzania lakini hawafahamu kwamba bunge lao wana lilitokea wapi na kwa sasa liko wapi. Yani watu ambao kikweli wanakuwa wanachekesha kidogo. Lakini katika siku ya leo bwana, tutaangazia mambo kadha wa kadha yanayoruhusu bunge lako la Tanzania. Kwa hiyo nikusisitize kama hujaweza kusubscribe, unaweza ukasubscribe ili kuweza kuendelea kupata vitu hivi hadimu kutoka katika channel hii ya ADEVITU Online Media. Na bwana, katika siku ya leo tujue kwamba bunge limetoka wapi hasa kutokea katika kipindi kile cha wakoloni mpaka sasa bunge lipo wapi. Ni mambo ambayo kikweli ni ya muhimu sana kuyafahamu, na kama unafuatilia basi leo utaweza kufahamu na kujua kwamba ni mambo gani hayo, ni historia gani hiyo kuhusiana na bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania historia yake ni rahisi sana na ipo vizuri kabisa. Historia ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianza mara baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kama tunavyojua kwamba pale tu baada ya muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, basi historia ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndipo lilianza hapo kabisa, rasmi lilianza katika mwaka huo. Aidha bunge sasa la Tanganyika lenyewe hilo bunge la Tanganyika lilianza tarehe 19 Machi mwaka 1926, siku ambayo bunge la Uingereza lilipitisha sheria iliyoitwa The Tanganyika Legislative Council Order in Council 1926. Kipindi hicho ilikuwa likijulikana kama Baraza la Kutunga Sheria la Tanganyika. Kwa hiyo ilikuwa bado halijawa rasmi. Historia inasemeje bwana? Historia bwana iko wazi kabisa, inasema kwamba Tanganyika wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza. Tunajua kwamba Mwingereza ndio wa mwisho kutawala nchi ya Tanganyika ambayo ilikuwa imepewa nchi hiyo ya Uingereza ilikuwa imepewa mamlaka na Umoja wa Mataifa kama ilivyokuwa inajulikana kama League of Nations kuisimamia Tanganyika hadi ipate uhuru wake. Sasa kwa harakati ambazo ziliweza kuchukuliwa ili nchi ya Uingereza isaidie Tanganyika kupata uhuru ni kwamba sheria hiyo ambayo ilitaka kuanzishwa baraza la kutunga sheria ilichapishwa katika gazeti la serikali la tarehe ya 18 Juni 1926. Baraza hilo liliitwa The Legislative Council of Tanganyika Territory na kujulikana zaidi kwa kifupi kama LEGICO. Baraza hili lilizinduliwa tarehe 7 Disemba 1926 mjini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa Governor Sir Donald Cameron, likiwa na wajumbe 20 wote wakiwa wameteuliwa na governor. Sheria zote zilikuwa zikitungwa na baraza hili zilikuwa zinapelekwa Uingereza kwa ajili ya kupatiwa idhini ya mkuu wa nchi kabla ya kuanzisha kutumika hapa Tanganyika. Ndio maana unaona sasa hivi watu wanalalamika sana, tunahitaji katiba. Kwa mzizi wake muda mwingine ulianzia kule. Hamna sheria yote ambayo ilitakiwa itumike kabla haijaweza kufika kule nchini Uingereza kwa ajili ya kupewa idhini ya kutumika hapa Tanganyika. Historia bwana inaendelea kuwa tamu kabisa na inaendelea kusema kwamba kuna mabadiliko ya muhimu sana yaliweza kufanyika tokea kipindi kile cha Uingereza mpaka Sasa katika bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Na mabadiliko haya ni kama ifuatavyo kwamba katika mwaka 1953 gavana huyu aliweza kuondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na spika mmoja hivi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Brigadier William Eric Elsted Scaplam. Na huyo alikuwa ni spika wa kwanza kuweza kupata kiti cha uspika hapa nchini Tanganyika katika wakati ule, lakini kwa sasa hivi inatambulika kwa nchi ya Tanzania. Alipewa kiti hicho cha uspika kutoka kwa gavana wa Uingereza mwaka wa 1953 na ile tarehe ya kwanza ya mwezi wa 11 kuwa spika wa kwanza wa baraza hilo. Aidha, utaratibu uliweza kubadilika kabisa. Sheria ziliweza kutungwa na baraza kuanzia kwa wale ambao walikuwa ni wana baraza. Mabadiliko mengine yalikuwa ni kwamba mwaka 1958 ambapo kwa mara ya kwanza baraza lilipata wajumbe wa kuchaguliwa na watu. Na katika uchaguzi huo ulioweza kufanyika vyama vya siasa vitatu viliweza kushiriki. Nadhani ungependa kuvifahamu hivyo. Chama cha kwanza bwana kilikuwa ni Tanganyika African National Union ambacho kinafahamika kama TANU, na baadaye kilikuja kuja kutengeneza chama cha CCM. Lakini pia chama cha pili kiweza kufahamika kama United Tanganyika Party UTP, na cha tatu kilikuwa African National Congress ANC. Na katika ushiriki huo chama cha TANU kiliweza kuonekana kuchukua baadhi ya majimbo na kuweza kutengeneza mizizi yake katika mianzo mizuri ya kipindi kile. Lakini pia katika mwaka 1960 na pale mwaka 1961 bwana, kuna mabadiliko makubwa yaliweza kufanyika katika bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni pale tu ambapo kwenye uchaguzi wa pili ambao ulikuwa ni sehemu ya maandalizi ya uhuru wa Tanganyika, ambapo wajumbe wote waliweza kuchaguliwa. Jina la chombo hiki likabadilika kutoka kuwa baraza la kutunga sheria na kuwa bunge la Jamhuri, bunge la Tanganyika au National Assembly. Lilikuwa ni lengo mojawapo ambalo nilitakiwa kuandaa mfumo ambao utaweza kumpatia mamlaka rais wa Tanganyika ambaye aliweza kuwa baadaye pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ili aweze kuwa na mamlaka kikatiba ya kutoa idhini kwa sheria zitakazotungwa na bunge. Lakini mabadiliko ya nne na ya msingi sana ambayo yaliweza kutokea katika bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika ni kwamba baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 mabadiliko mengine yaliweza kufanyika. Bunge kuwa na sura ya muungano mwaka 1964 baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana pale, basi bunge likawa na sura ya muungano katika mwaka huo. Lakini pia bunge kuwa na chama kimoja katika mwaka 1965. Bunge liweza kuongozwa na chama hicho kimoja cha CCM katika mwaka 1965. Lakini pia na kulikuwepo na mrejesho wa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini mwaka 1962 ambao ulifanya bunge kuwa na vyama vingi kuanzia mwaka 1995. Na katika kipindi chote kilichopita yamekuwepo mabadiliko madogo madogo ya ndani ya idadi na aina za wabunge. Ndio maana tunaona kuna mabadiliko kadha wa kadha yanaendelea kufanyika ndani ya bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Leo bwana, tulikuwa tunaangazia historia kwa ufupi kuhusiana na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Najua kwamba umepata mambo kadha wa kadha kuhusiana na bunge lako ewe Mtanzania ambao unanisikiliza kutoka katika channel hii kubwa ya ADEVITU TV. Bila shaka umepata kitu gani hicho ambacho kilikuwa kinatokea katika wakati ule, na sasa mabadiliko yamekuwa yakitokea kwa namna gani? Bila shaka hapo umepata maelimu ya kutosha Labda mimi nikusisitize kama hujaweza kusubscribe, au hujaweza kucomment hapo namna ambavyo bunge lako lilikuwa likibadilika kwa namna nzuri au mbaya. Unaweza ukashare hata kwa rafiki yako uweze kupata ujumbe huu, uweze kumjulisha kwamba bunge lake limetokea wapi na linaelekea wapi. Leo bwana tumeishia hapo. Nadhani tutaendelea katika kipindi kingine ili kulijua bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Hebu tupende kuthamini vya kwetu bwana, sio nakuwa na cha kwako ufahamu. Tunatakiwa tuifahamu nchi yetu vizuri. Bila shaka kama utapenda hilo, hebu zidi kufuatilia hii channel bwana, uzidi kuelimika, pata maisha hapa hapa channel ya ADEVITU bwana Online Media. Bila shaka umeweza kupata vitu kadha wa kadha, na kama hujaweza kufanya hicho nilichokuelekeza unaweza ukafanya. Bwana, ulikuwa nami Life Guide Vitus Donatus. I always say him I think big. Bye bye. Thank you for watching.